Tatizo kwa tiba yeyote. Mtume Muhammad anaruhusu tiba zote hizo, anasema isipokuwa tiba ambayo ndani yake itakuwa na shirki. Nirudi sasa kwa Loliondo. Man huwa hadha alajuz? Babu huyu ni nani? Hunaka ajuzun ayuha almuslim balagha min alumri 75 au 76 sana dhahara fi baladina hadha. Kuna babu ambaye umri wake unafika 75 hadi 76, amedhihiri na kuibuka katika nchi yetu hii. Ana madai yake. Yapi anayoyadai? Yadai annahu yukallimu Allah, anadai ya kuwa yeye anaongea na Mungu.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda, wa kafani izzan an takuna li rabba, wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kidtu bi akhmasi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار.
Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih, wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii na kujinyenyekeza na kumcha Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ama mawduu khutbatina alyawma, kama wa'adtukum fi aljum'ati almadiya biidhni almawla alladhi rafa'a as-samaa bila 'amadin, سنعيش اليوم مع العنوان أو العنوان المهم الذي يقول حكم الذهاب إلى عجوز loliondo. Anwani ya khutba yetu ya leo, kama nilivyopata kuwaahidi Ijumaa iliyopita, na namshukuru sana Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, aliyenifikisha katika Ijumaa hii ya leo mimi pamoja na nyinyi, na kuniwezesha kutimiza ahadi yangu. Ninachomwomba, kama vile alivyoweza kuimarisha mbingu na ardhi kwa nguvu zake, aniimarishe na anithibitishe juu ya mimbari ya vetenari siku ya leo katika kuifikisha kwenu anwani hii iliyo muhimu kabisa. Hukumu ya kwenda kwa babu wa loliondo. Awalan, man hadha alajuz, kwanza kabisa ni nani babu wa loliondo? Wama hikayatuhu, nini hikaya yake? Wama qadiyatuhu, nini qadhiya yake? Wa aina loliondo, na loliondo ni nini na iko wapi? Wa qabla an ujiba an hadhihi al-as'ilati biidhni al-mawla, la budda an usarriha lakum fima yali. Kabla ya kujibu majibu haya au maswali haya, sina budi ndugu zangu Waislamu kuwawekea wazi kabisa haya yafuatayo. Mawqifu mimbari vetenari, msimamo wa mimbari ya vetenari katika kufunga safari kuelekea kwa babu wa loliondo na kupata kikombe anachogawa. Mimbari ya vetenari, inna mimbara vetenari yunkiru inkaran shadida, hakika ya mimbari ya vetenari inapinga vikali kabisa kwenda kwa babu yule, inapinga vikali kabisa kwenda kwa babu yule. Walaqad istanbata mimbaru vetenari min ahkami shar'iyyati min kitabillahi wa sunnati habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam adilla tadullu wa tuayidu hadha almimbar. Mimbari ya veterinari kwa kuwa inajua wazi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu sura 114 aya 3330 na kadhaa, juzuu 30, huwezi kukuta akhbari za loliondo wala babu wa loliondo zikitajwa wazi, kwani Qur'ani ina heshima yake na utukufu wake. Qur'ani haina haja kutaja kila takataka ndani ya Qur'ani. Na vile vile ndani ya hadithi za Mtume Muhammad huwezi kukuta jina la loliondo wala la babu wa loliondo. Ama mimbari ya veterinari imechukua istimbat kutokana na hukumu za kisheria kupitia katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, dalili ambazo zitawekwa wazi hivi leo biidhnillahi kupitia katika mimbari hii itakayompelekea kila Muislamu aliye muumini mwenye akili ya kutafakari kukubaliana kabisa kabisa na dalili hizi ambazo zitakuwa zinalenga moja kwa moja loliondo na babu wa loliondo. Ndugu Waislamu, kabla ya kusema babu huyu ni nani na loliondo ni wapi, napenda nitangulize haya yafuatayo. Inna dinana alislam, hakika dini yetu ya Kiislamu haitukatazi sisi Waislamu kutibiwa na asiyekuwa Muislamu, hata awe Myahudi, hata awe Baniani, ili mradi awe anachokitoa ni kitu kinachokubalika na Uislamu ulio mtukufu. Tatizo halipo kwa sababu babu yule sio katika imani yetu. Tatizo mtalijua leo kupitia katika mimbari ya veterinari. Na ndio maana Waislamu popote pale walipo duniani wanatibiwa na wasiokuwa Waislamu. Ndugu zetu wangapi wanaofunga safari kwenda India kwa wanaoabudu ng'ombe wasiomkubali Allah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hawamkubali Allah aliye moja ambaye hajazaa na kuzaliwa na hana mfano wa kitu chochote. Hamkuwahi kusikia wanawazuoni wa Kiislamu au sheria ya Kiislamu ikisema msiende India kutibiwa, kwani Wahindi wanaowatibu nyinyi wanaabudu ng'ombe. Tatizo hatuangalii anaitibu ni nani. Tatizo tutaangalia mifumo inayotumika, chimbuko na asili ya tiba inayotumika. Hivyo basi, moja katika challenge ambazo wanapata madai kutoka kwa waumini wao wa Kiislamu wakisema ya kuwa kama kwenda kwa babu wa loliondo haifai, basi muwaelekeze na Waislamu wasiende hospitali ya KCMC. Mimi ni mmoja katika watu ambao amepigiwa simu moja kwa moja kutoka mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini, Waislamu wakiniuliza juu ya suala hilo. Baada ya kuweka wazi kabisa msimamo wangu kwa fahamu yangu juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad, Waislamu walichonijibu, basi kama ndivyo, hakuna kwenda KCMC hospitali. Ikiwa KCMC hospitali dawa zinazotolewa, vidonge vinavyotolewa, huduma zinazotolewa kutokana na vipimo mbalimbali, vyote tunafahamu ni vitu vilivyo wazi ambavyo watu wa hospitali ile hawasemi dawa zile zimetoka mbinguni kwa Mungu. Hawasemi Mungu ndio aliyowaagiza watumie dawa hizi kuwatibu wagonjwa. Ni vitu ambavyo havina masharti. Unaweza ukaandikiwa dawa na KCMC hospitali na usinunue katika famasi yao, ukaja katika famasi ya Dar es Salaam.
Kinondoni au Ilala na dawa ikakusaidia, lakini mtaona masharti ya babu wa Loliondo. Kwa hivyo ikiwa hospitali ya KCMC kuingia kwake kuna masharti ya kumkubali Yesu, au lazima kabla ya kutibiwa uombewe kwa jina la Yesu, au wagonjwa wakatembelewa katika wodi mbalimbali na masista na wachungaji wakawaombea kwa jina la Yesu.
Ama kama haya hayapo, ni sawa na Amana na Temeke na Muhimbili, basi Waislamu waende wakatibiwe na hakuna tatizo lolote. Uislamu unakuja kumkataza daktari wa kike kumtibu mwanaume na kumchambua na kumfunua anavyotaka yeye, labda Allahumma asiwepo daktari bingwa zaidi ya yule, Uislamu utakubali pia kwa dharura ile. Au daktari wa kiume kumfunua mwanamama wa Kiislamu na akamtibu wakati madaktari wa kike wako chungu mzima. Uislamu una vipengele, bali hauangalii anaitibu ni Joseph au anaitibu ni nani, ili mradi tiba ile iwe imekubalika. Sikiliza profesa wa maprofesa, raisi wa manabii na mitume, kiongozi wa umma huu, kiongozi aliye bora, kiumbe bora ulimwenguni, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anasema wazi kabisa katika hadithi mbili ambazo zinatoka katika famasi ya kimataifa Saidaliyatu Muhammad ibn Abdullah. Famasi ile imeandikwa famasi ya Mtume Muhammad. Anatoa tangazo mbili. Sikiliza tangazo la kwanza ili ujue dini hii haina mapungufu na imekamilika katika sekta zote. Tadawu au tadawau ya ibadallah, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha ja'ala likulli da'in dawaa, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu hakuna ugonjwa aliyouteremsha isipokuwa ameujalia na dawa yake. Mtume Muhammad huyo hataki udarueshi wa kulala tu na kusoma dua nitapona. Anasema dua someni na nendeni mkajitibu. Katika hadithi nyingine ndio amefunika kabisa Mtume Muhammad kuonyesha kwamba yeye ni daktari wa madaktari. Anasemaje? La ba'sa birruqa ma lam takun shirka. Anasema hakuna tatizo kwa tiba yoyote. Mtume Muhammad anaruhusu tiba zote hizo, anasema isipokuwa tiba ambayo ndani yake itakuwa na shirki. Nirudi sasa kwa Loliondo. Man huwa hadha alajuz? Babu huyu ni nani? Hunaka ajuzun ayuha almuslim balagha min alumri 75 au 76 sana dhahara fi baladina hadha. Kuna babu ambaye umri wake unafika 75 hadi 76, amedhihiri na kuibuka katika nchi yetu hii. Ana madai yake. Yapi anayoyadai? Yadai annahu yukallimu Allah, anadai ya kuwa yeye anaongea na Mungu. Wa anna Allah yukallimu, na Allah aliyeumba mbingu saba na ardhi saba anamsemesha yeye na kumteua yeye.
Lakini ameniambia nitafanya kwa miaka mingi, maana angalia, amenionyesha watu Asia walivyo wengi, amenionyesha Ulaya walivyo wengi, amenionyesha Amerika walivyo wengi na bara lote la Afrika kwamba wananitegemea.
Sikiliza vizuri, Qur'an inasema katika Suratul Kahfi, kaburat kalima takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, hakika limekuwa kubwa neno hili ambalo linatoka katika vinywa vyao, hakuna wanachokisema isipokuwa uongo mtupu. Katika Suratul Nur Qur'ani ikasema subhanaka hadha buhtanun adhim, umetakasika ewe Mola, haya anayoyadai huyu na wenzake hakika ni uongo na uzushi ulio mkubwa kabisa. Ndugu Waislamu, Loliondo ni wapi? Ni wilaya iliyopo mkoani Arusha, Katika kijiji kinachoitwa Samunge ameibuka babu anayeitwa Ambikile Mwasapile ambaye ni mchungaji. Hata kama wanasema amestafu, mchungaji huwa hastafu, ni kiongozi na ni mtu mkubwa kabisa kupitia katika dini isiyokuwa ya Kiislamu. Babu huyu anayapo anayoyadai, anadai ya kuwa Mungu amemwamrisha, Mungu amemtuma, Mungu amemwagiza, Mungu amemteua yeye mmoja wa Loliondo kuliko viumbe wote wanaoishi katika ardhi hii, tena katika umma wa Mtume Muhammad.
Siku ile Mungu akinikabidhi dawa, sikumwona mtu wa tatu pale. Nilikuwa ni mimi na huyu aliyenipa dawa basi. Ndio hayo Mungu ambayo ameyawekea neno lake ndani ya mti ili watu wanywe wapate kupona.
Yani Allah amekuacha wewe na mimi na yule na mwingine katika umma wa Muhammad, waja wake anaowapenda, waliokubali na kukiri wazi kabisa yeye ni bingwa wa mabingwa, hajazaa wala hajazaliwa, amenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Mungu aache hao, aje amchague anayoamini ya kuwa Mungu si mmoja bali kuna waungu zaidi ya mmoja. Anadai ya kuwa Allah dallahu ila a'shabin yualiju biha ashab al-amrad al-musta'siba au al-musta'saba. Anasema Allah amemwotesha zaidi ya mara kadhaa na kumjia usingizini na kumwagiza yeye kwa uchamungu wake, uchamungu unaoonyesha hata Mtume Muhammad haoni ndani. Hakuwahi Mtume Muhammad kuamrishwa hayo aliyoamrishwa huyu bwana. Ameagizwa mti maalum, mizizi maalum, mitishamba maalum, majani maalum, akaambiwa ewe kiumbe wangu, kipenzi changu, rafiki yangu. Ndivyo Allah unavyosema amekusemesha, kwa vyovyote utakuwa ni rafiki yake, kipenzi chake, ndugu yake, kila kitu chake, na ndio maana amekuona peke yako. Kamwelekeza atumie dawa zile, aende akawasaidie watu wenye magonjwa yaliyosugu kabisa. Fama ra'yu alqur'ani alkarimi, nini mtazamo wa Qur'ani tukufu fi hadhihi alibarati alkadhiba, juu ya ibara hizi za uongo, alfashila, zilizokosa mishiko, zilizokuwa tupu kabisa, alfadiyati alfarigha, ambazo hazina mbele wala nyuma. Qur'ani inasemaje? Pokea ndugu Muislamu, pokea, pokea wewe mfuasi wa Mtume Muhammad, pokea wewe ulioteremshiwa Qur'ani tukufu. Suratu Al-An'am 93 nambari. Allah anasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au qala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay'un. Nani nani aliyedhalimu zaidi? Qur'ani inauliza swali, ni nani aliyedhalimu zaidi? Na swali hili Qur'ani ina tabia ya kujijibu yenyewe. Jawabu la swali hili ni kwamba hakuna aliyedhalimu zaidi kuliko huyo ambaye anatajwa hapa, ambaye anamzushia Mwenyezi Mungu na kumzulia uongo na akadai ya kuwa Mungu amemsemesha, Mungu amemfunulia, Mungu amemletea wahyi, wakati Allah hakumsemesha, wakati Allah hakumfunulia, wakati Allah hakumletea wahyi wa aina yoyote.
Kama ina kinga sijui, lakini Mungu ameniambia niponye watu.
Innal wahya qad inqata'a ayuha almuslim. Elewa wazi kabisa ndugu yangu Muislam, wahyi umeshakatika. Aliyepata sifa na taadhima na heshima za hali ya juu ni mtume wetu Muhammad. Kwa kuteuliwa kwake yeye Kufunga kabisa utume na unabii, na hakuna mtume atakayekuja ambaye Allah atamsemesha kwa namna moja au nyingine. Idhan, ikiwa aya inasema Allah hakumsemesha 93 Al-An'am kama nilivyotangulia kunukuu, man alladhi kallama, ni nani aliyemsemesha? Au auha ilaihi, ni nani aliyempelekea wahyi? Ni nani aliyempelekea ufunuo? Wa man alladhi ata ilaihi fil manam, ni nani aliyemjia usingizini au ndotoni? Au ata ilaihi fi ruya, nani huyo anayemsema amemwotesha? Kwa sababu ndoto kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, arruya nauani, ndoto ziko aina mbili. Ruya min arrahmani, ndoto inayotokana na Allah, wa ruya min ashaitani, na ndoto inayotokana na shetani. Hivi wewe umma wa Muhammad, kwa akili ya haraka haraka ukiulizwa ndoto aliyooteshwa babu wa Loliondo ni ile ya Allah au ni ile ya shetani? Jawabu unalo wewe mwenyewe kichwani mwako. Sikiliza vizuri ndugu Muislamu, angalia Qur'ani inavyotisha. Karne kadhaa zilizopita, takriban 14 na kuendelea, Qur'ani imetaja aya katika suratu Al-An'am 112 hadi 113 ambazo kwa tafsiri za wanawazuoni moja kwa moja aya zinamgusa babu wa Loliondo. Qur'ani inasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, na hivi ndivyo tulivyomjalia kila nabii kuwa na adui. Kila nabii amejaliwa kuwa na adui. Hivyo wewe kuwa na maadui usishangae, mitume wenyewe wamejaliwa kuwa na maadui. Tena maadui wa mitume shayatin al-insi wal jin, ni maadui wa kishetani wa majini na mashetani wa kibinadamu. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufa alqawli ghurura. Qur'ani inasema maadui hawa wa kibinadamu na kimajini wanapeana habari, wanapeana ufunuo, wanapeana wahyi kutokana na kupamba maneno yao. Wanakaa kebeneti nzima kutengeneza kitu na kukipamba na kusema hii ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Ikrima anasemaje? Zukhrufa alqawli ghurura ni nini? Anasema tazyinu albatili bil alsina